Muhammad, watu mafundi wapo. Sione anakupa mtu sukari ukasema nimepokea sukari bwana futari, kumbe kakutusha kiroba cha michanga. Watu ufundi wanao. Maarifa, maarifa watu wanayo maarifa. Kuna mtu alipewa nyiradi na shekhe wake, kisa sahiha muhzina, sio cha kutengeneza. Akawa anafanya nyiradi, kumbe mke aliyooa alikuwa ni mwenyeji. Mwenyeji, tunaelewana lugha hii? Kuna vitu akawa anavionaona usiku haelewi elewi. Kuna siku akakithirisha zile nyiradi usiku, Mungu akamuonesha siku ya kulala yule mwanamke kama anajivua gamba pale kitandani, pap, alafu pale analiona dubuasha limekaa, mwanamke katoka kuangalia kinu, yani kabaki na nini kitandani? Kisa sahiha, kinu. Kwa unaelewa kwamba bado yupo, kumbe umeachiwa tahun. Jamaa kufika asubuhi kaenda kuanzisha varangati kwa bibi wa mkewe, wewe tu, hamna mwingine, unanifanyia vitu vya ajabu. Varangati varangati ndani, akasema basi usipige kelele, kampa dawa, basi mwisho leo haitatokea tena na usiseme. Na kisa hicho kimetokea Azimio hii muda kidogo. Bahati nzuri huyo mwanamume kafa, mwanamke bado ipo hai. Huyo mwanamume amekufa. Alinieleza mwenyewe hicho kisa, sio kama nimesikia bisanadin ali, nimeipata bisanadin nazil. Watu wa mustalah mnajua, yani mwenyewe mimi, sio nilimsikia fulani alafu fulani akamwambia fulani, awe fuatilia tu utasikia sikia yapo, utasikia sikia. Sio utasikia sikia, mwenyewe muhusika kanambia ilitokea hivi na hivi, ninaamua mwanamke naacha, hata kama lakini naacha mke. Sasa hii haikuwa habari za wenyeji, hii ni muujiza, amrun khariqun lil'ada min Allah azza wa jalla, ni muujiza. Bakora yake aliyopewa na Mtume Shuaib ilibadilika kugeuka kuwa nini? Nyoka. Alijua ni vitu vya wenyeji, Mungu anamrejesha. Wala mudbiran wala yuaqib, aligeuka kwenda mbio na kuiacha bakora tena wala yuaqib, na wala hakukengeuka, hakurudi nyuma, nyuma hakutazama, sema ya Musa. Mungu akamwita Musa, we Musa, we aqbil, rudi, rudi, wala takhaf, na usiogope, innaka minal aminin, hakika wewe ni miongoni mwa watu walio kwenye nini? Amani. Upo kwenye amani. Tunakumbuka Nabii Shuaibu alimwambiaje baada ya kumwelezea yaliyomtokea na huko alikotoka? Najauta minal qaumi dhalimin. Na hapa anasikia sauti kutoka kwa Mola akiwa chini ya mti, sauti inatokea juu ya mti ikimwambia hayo, na mwisho innaka minal aminin, hakika wewe ni miongoni mwa watu waliokuwa katika amani. Usluku yadaka fi jaibika, ndivyo.
La pili, baada ya muujiza wa bakora kuwa nyoka, la pili, usluku yadaka. Kwa nini fi? Ni kuonyesha hiyo usluku kuna tadhmini hapo, imepewa maana ya nini? Adkhil. Hiyo usluk kuna tadhmin, bimaana adkhil yadaka fi, dakhala fi. Ingalikuwa katika maana yake ya asli isingekuwa fi, ingekuwa neno gani hapo? Ila. Ingekuwa usluk yadaka ila. Kuweka fi ishara kwamba kuna tadhmini hapo. Usluku yadaka fi jaibika, uingize mkono wako, upenyeze mkono wako wapi? Fi jaibika, uingize katika mfuko wa kanzu yako, ima kupitia umu na ima kupitia umu utie ndani. Hapa unaweza kawa paka wazi hapa, Utatia mfukoni hapa, tia ndani. Nini majibu yake? Muujiza wa pili, takhruju baydaa min ghairi su, utatoka mkono wako huo baida, hali ukiwa mweupe kuliko kanzu ya imamu hapa. Takhruju bayda min ghairi su, utatoka baada ya kuutia kwenye mfuko ndani ya kanzu yako, mkono utatoka ukiwa hali ukiwa ni mweupe, baida, hali hiyo sio min ghairi su, weupe usio na mabaka, usio na mchanganyiko, yani hapa peupe hapa peusi hapa, min ghairi su, weupe usio na mchanganyiko wa rangi, usio na mabaka, weupe usio na madoa, min ghairi su, weupe hauna madoa, ni pure white. Ya ngapi hiyo? Ya pili. Bakora ilibadilika ikawa nini? Nyoka. Na leo mkono anatia katika mfuko wa kanzu, anauingiza ndani, akitoa mweupe. Muujiza wa tatu ulikuwa ni hali, haikuwa kitu dhati. Muujiza wa tatu ulikuwa ni nini? Hali, haikuwa kitu dhati. Wadmum ilaika janahaka minar rahbi, ikafanywa istiara kama mfano mbawa zinavyomsaidia ndege katika mambo yake, na mikono ya Nabii Musa, mikono ya mwanadamu ikafananishwa na nini? Mbawa. Wadmum janaha. Unaweza ukasema Musa alikuwa ndege, mbawa alizitoa wapi? Mikono hiyo. Hiyo ni mikono. Wadmum janahaka, na ikumbatishe mikono yako kifuani. Unasema baadhi ya wafasiri, Mwenyezi Mungu kutumia mufradi katika janah ikiwa imefananishwa na mbawa za ndege, kuonesha Musa aliambiwa afanye hivyo kwa mkono mmoja. Hakumwambia wadmum janahaika, mikono yote miwili. Janahaka kwa maana bandika mkono wako kifuani. Wadmum janahaka ai ila sadrika, bandika mkono wako kifuani kwako. Hilo lifanye minarahbi, min sababia, kwa sababu ya woga utapokutokea, yani lolote, kwa sababu sikashamuona bakora alipoiangusha alikuwa na nini?
Woga. Sasa anampa kabisa tiba ya woga. Dr. Wahbatu Zuhaili katika tafsiri yake At-Tafsirul Munir anasema huenda akapatikana mtu naye akalifanya hili aliloagizwa au alilopewa Musa na Mola wake, naye woga ukaondoka. Yani umempata mshtuko fulani, anaweka mkono kifuani, kisha moyo unapoa. Na wazee wengine wanaongezea, ukishaweka mkono kifuani, soma Ayatul Kursi na Alam Nashrah, usiulize madalilu ala dhalik. Patwa na hofu, weka mkono kifuani, soma Ayatul Kursi, kisha soma Alam Nashrah, basi moyo utatulia. Lakini Mtume Musa hakuambiwa asome kitu, ameambiwaje? Wadhmum janahaka ilaika, Ilaika, si ndio hivyo? Kuna ilaika Maana hiyo kafu ni majururun bi ila lafdhan mudhafun ilayhi hukman. Kama vile wa anna almasajida lillah, lafdhul jalala ni majururun lafdha mudhafun ilayhi hukman, wal aslu wa anna almasajida liibadatillah. Sio msikiti wa Mungu wewe. Ukisema msikiti wa Mungu atakuja kufagia Mungu hapa. Sio wa Mungu huu wetu. Fanya fujo tukunyoshe. Huu hapa wetu. Fanya fujo tukunyoshe. Hakuna Mungu hajawahi kuweka kitu kisicho na wenyewe. Isipokuwa tutasema sisi tuna nini? Milku nuksan kwa mujibu wa aqida. Alafu kuna milkun tamun, milkun kamil. Hiyo ya nani? Ya Allah. Hata mtoto wa kwangu milku nuksan, lakini ukamilifu wa 100 kwa 100 mwenyewe nani? Lakini mtoto huyu wangu. Unataka kusema wa nani huyu? Atampeleka shule Mungu. Na msikiti huu ni wetu. Ukileta fujo tunakufanyia fujo, kama alivyosema Farazdik. Mwanamume ujikaze, siwe mshamba mshamba. Farazdik alisema katika kikao chao cha familia, vurugu zimeingia kijijini, ala la yajhalan ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina. Ehe, asituletee mtu upuuzi hapa. Hapa adabu ionekane, asituletee mtu upuuzi. Ukijaribu kuleta upuuzi, fanajhala fawqa jahli, sisi tutaleta upuuzi zaidi ya upuuzi wa wapuuzi. Yaani ukijitia muni si wauni zaidi, ukijitia shetani si ndio vibwengo wenyewe, ukijitia malaika utatukuta si ndio Jibrilu. Tetea vyako. Ala la yajhalan ahadun alaina fanajihala fauka jahli ljahilina. Farazdik, kwa sababu kuna kwingine Farazdik alijisifu, alisemaje? Watakhaluna junna idha ma najhalu, kituona utatudhani sisi tuna wehu, ni wenda wazimu. Watakhaluna junna, waweza ukatudhania sisi tuna wazimu. Lini? Idha ma najhalu, sio tutakapokuwa wajinga, pindi pale tunapokasirika. Unaweza kusema si wewe yule chizi, kumbe yani sisi tukikasirika hatushikiki. Mtu ana hima dhimar, hima dhimar, linda heshima yako. Hata lile unaloliweza wewe, inshallah Mungu atanilipia. Unalipiwa vipi na Mungu? Kaza. Mtu anachukua mwanao anaondoka naye, wewe unasema unategemea albadiri? Anaondoka na binti yako huyu, wewe unategemea albadiri? Kaza, pinda kanzu, hata kwa mikwala. Ukishindwa yote malizia kwenye nini? Mikwala. Alipouawa Saidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, babu wa kiswahaba mzee Hassan ibn Thabit Alisikikwa akitoa mistari mingi sana. Yeye ndio bingwa wa mistari. Ndani ya mistari ile babu alisema nini? Alisema ile maneno, ngoja. La tasma'unna qariban fi diyarikum. Allahu akbar ya tharati Uthmana. Muda si mrefu mtazisikia kwa wingi majumbani mwenu, milangoni zinakuja takbira, Allah, mtazisikia takbira. Ewe nyinyi mliotuulia kiongozi wetu Uthman, yani tunakuja kulipa kisasi. Anayasema yeye mwenyewe yuko ndani na hajatoka. Yeye alikuwa mtu wa mikwala tu, hajawahi kushiriki vita yote. Yani kana kwamba na yeye anakwenda kwenye vita. La tasma'unna qariban fi diyarikum. Allahu akbar ya tharati Uthmana. Babu alitoa mistari hiyo, lakini yeye hakwenda, akabaki ndani. Sasa mikwala nayo unaweka pale, amplifier msikiti imeibiwa na tunatoa siku tatu, mnataka kufanya nini? Mikwala imo, una chochote wewe unabaki una chochote, inakuwaje? La tatu lilikuwa ni hali. Allah amwambia Musa, wadhmum janahaka, wadhmum ilaika janahaka, ukumbate mkono wako, ubane mkono wako kwenye kifua chako, ushikize mkono wako kifuani kwako. Si ndio tunafanya hivi vile? Allah. Fanya hili minarrahbi. Tumesema min gani? Sababia. Kwa sababu ya woga utakao kutokea. Ukiwa na woga tuweka mkono hapa. Minarrahbi. Kana kwamba hii ya pili kwa kuwa ni hali, Mungu hakuihesabu kuwa ni nini? Muujiza. Miujiza ni ile, na ndiyo maana anashuka anasema fadhanika burhanani min rabbika ila firauna wa malae. Basi hizo ni dalili mbili, basi hiyo ni miujiza miwili. Fadhanika burhanani min rabbika, basi hiyo kwako, fadhanika, fadhanika hiyo ka hiyo kwako, kwako hiyo ka haikuja tu afu al-khatir. Fadhanika, basi hiyo kwako, kwako wewe Musa, burhanani, ijulikane inatoka wapi, anayo nani, inakwenda wapi. Hiyo ni kwako, imekuja kwako, lakini mirabika, nayo inatoka kwa Mola wako mlezi. Wapi inakwenda? Ila Firauna wa malae. Hiyo kaipeleka kwa Firauni, sio ukamuonesha mkeo mtoto wa Shaibu. Hiyo ila Firauna, usione ni kitu cha kuchezea tena. Mke wangu ona, ona, ngoja angalia. White. Ona bakora, ona. Sio mchezo wa ndani we na mkeo. Sio mchezo wa kucheza kitaa. Oya watu wa Maputo njooni muone. Wewe umetumwa kwa Firauna, muujiza wao kaoneshe kwa nani? Angalia falsafa ya Mungu. Kuna watu wanapewa vitu wanashindwa kutumia mahala pake. Kila kitu kina mahala pake. Ndio maana tuliwaambia wacheza madufu, wapiga madufu. Sawa, mnapenda kukata kiuno, lakini wapi? Wenyewe wanaona wanamsifu mtume, kumbe wanamkashifu nani? Mtume hawezi kuruhusu watu wafanye kazi ya kukata viuno maulidini. Huo ni ufuska. Munaitukana dini. Inawezekana njaa zenu mnasema sisi tunatafuta noti, lakini mujue kabisa munamkera nani? Mwenyezi Mungu, munamkera Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa sababu hapa watu watakachokitazama Waislamu na Uislamu ndicho watakachohesabu wao, kwa kuwa kinafanyika katika mfumo wa nini? Wa dini. Kwa hiyo watu watasema nini? Uislamu na Waislamu. Sasa angalieni mnachokifanya. Kila kitu kakitumia mahala pake. Sasa ndogo wangu Musa Mtanga, umesoma nahau, unataka nahau tena ukaitumie kwenye Kiswahili. Naomba majan. Shekhe, vipi bwana? Nahau sio kwenye Kiswahili, kwenye maneno ya Kiarabu. Nataka majan. Unapika nini? Napika mihogan. Hamna hiyo, hakuna. Kila kitu kina mahala pake. Na kuna watu wanawasema watu kuhusu ahkamu tajwidi katika adhana. Kila kitu kina mahala pake. At-tajwid mahala pake ni kwenye nini? Qur'ani. Mtu anaongea Kiarabu anatafuta hunna kalkala, yani wa inni urid. Shekhe, kalkala kwenye Kiarabu? Mwalimu Musa, hiyo adhana yako wewe tia tu wa ashhadu an wewe shehe, imekuwaje? Hunna gani hiyo? Kwani hunna kwenye adhana? Hunna kwenye nini? Kwenye Qur'ani kule, wa ghunna nunan thumma mima wa ghunna miman thumma nunan shudida wasami kullan harfa ghunnatin bada. Wapi? Kwenye Qur'ani, sio kwenye adhana. Na kwenye maulidi we tia tu mada haraka 20, madu tafakuri, sio mahala pake. Allah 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 nini? Unamwelekeza mtu, hebu adhana yako leta kidogo. Sio Allah Allah Allah. Shekhe, hii sio tajwidi shekhe, sio Qur'ani. Unatuharibia majambo. Ndio mtu anajadili, imamu, angalia leo mada haraka ngapi? Allahu akbar. Haraka ngapi? Ni haraka mbili. Takbira, sio Qur'ani ile. Nyinyi mnanielewa? Na wenyewe ndio walivyosema, man lam yujawidi alqur'ana athim, sio adhana. Man lam yujawidi Qur'ana. Al-Imam al-Jazari katika matini yake kule, Al-Imam al-Jazari wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimu man lam yujawidi al-Qur'ana athimu. Ni Qur'ani. Unamkasirikia mtu kaleta mada haraka 9 kwenye maulidi, kwani Qur'ani ile? Au nyinyi unadhani kila maneno yakianza kulia Qur'ani? Ndio unamsikia mtu, shekhe, Qur'ani wanauzia maandazi hapo, wanafungia maandazi Qur'ani. Ukienda kuangalia Kiurdu, magazeti ya Kiurdu, magazeti ya Kiurdu watu wanafungia maandazi. Shekhe, sio Qur'ani ile, yale magazeti ya Kiurdu. Mungu anamwambia Mtume Musa, fadhalika burhanani min rabbika, hiyo miwili ni miujiza kwako ikitoka kwa Mola wako, ila Firauna wa malae, ukamuoneshe, uipeleke kwa Firauni na timu yake na washakunaku wake na fanzi yake. Kwa nini Mungu alitaka Musa aende na miujiza? Innahum kanu qauman fasiqin. Hii ni jumla ta'liliya. Kwa nini alipeleka? Innahum kanu qauman, ndio hivi eh? Hakika wao wamekuwa ni watu wa hovyo, maneno matupu hawezi wakaelewa hawa.